Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu, atupatie nguvu ya kuweza kupambana na nafsi zetu, atuwezeshe kuweza kusimama kwa ibada katika mwezi kama hunu tunaoishi ndani yake, atakabalie saumu zetu, atuafikie katika yote yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alituelezea ya kuwa pana mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha kwetu sisi binadamu tusiyoyajua. Na katika jumla ya mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad aliyazungumza ambayo hayajulikani yapatikana saa ngapi, wala hayajulikani yapatikana wakati gani, ni saatul ijaba, saa ya kujibiwa dua. Saa ya kujibiwa dua haijulikani ni saa ngapi. Allahumma illa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alituambia, Mola wenu katika siku za maisha yenu, katika saa za siku ya maisha yenu, anavipoa aviteremsha. Nyinyi mwatakiwa muvikingiwize, muvipatilize vipoa kama hivyo kwa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba. Wakati ukinyenyekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukaomba, ukamlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi asa henda ile saa ambayo itakupitia katika maisha yako ikawa ndio saa ya kukubaliwa dua. Kana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atufundisha kuwa tusichoke kumlekea Mola wetu na kumuomba kila saa na wakati. Kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atufundisha ya kuwa nyinyi muna haja nyingi kwa Mola wenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki kuviteremsha vipoa vyake kwa nyinyi binadamu. Allahumma illa ni baina ya mwenye kuvikingiwiza na aliyeghafilika. Aliyeghafilika hawezi kupata, ambaye akingiwiza vipoa kama hivyo aviomba na avipatiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si bakhili kwa waja wake. Pamoja na kuwa saa ya kujibiwa dua haijulikani katika maisha yetu sisi binadamu, wala ni siku gani, saa ngapi, Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuzizungumza nuru za Ramadhani alituambia watu sampuli tatu dua zao haziregeshwi wanapoomba wakati wowote, saa yoyote, dua zao huwa ni makbul, huwa zenye kutakabaliwa. Mtu wa kwanza aliyemzungumza Bwana Mtume Muhammad ni wazazi wawili. Wazazi wawili wakati wakiwaombea ama wakimuombea mtoto wao ama wakiwaombea watoto wao, basi dua huwa ni makbul. Dua huwa ni makbul. Wazazi wawili wakiwaombea watoto wao, dua huwa ni yenye kutakabaliwa. Mtu sampuli ya pili ambaye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimzungumza ni almadhlum, mtu aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakipitishi patupu kilio chake kwa sababu ya ile dhulma aliyofanyiwa, ile dhulma aliyofanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhlum aliyedhulumiwa hampitishi patupu. Ni mtu sampuli ya pili ambaye dua yake hairegeshwi. Mtu sampuli ya tatu ambaye dua yake hairegeshwi ni mtu aliyefunga. Mtume alayhi salatu wasalam akisema, wa inna lisaimi du'aun la yurad, da'watun la turad. Aliyefunga ana nafasi ya kuomba maombi ambayo hayaregeshwi wakati akiomba. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika nyakati alizozisisitiza zaidi kwa aliyefunga aombe ni pale wakati mtu ameketi afuturu. Uwe umefuturu, umemfuturisha mtu, wafungua mwadhini kwa lugha yetu tunaoielewa. Sio kufuturu bimaana kwenda nyumbani kula katika meza ya chakula, kufuturu bimaana pale kwa kufungua mwadhini. Mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha kwamba haswa wakati kama ule iwe mtu atanyenyekea zaidi kwa Mola wake Muumba Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, amlilie. Na ndiyo katika dua nyingi utapata Mtume alikuwa akiziomba wakati kama ule, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu dhahaba adh-dhama wa tallat al-uruq wa thabata al-ajru ya wasi'a al-fadli ighfir li alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Hakadha katika jumla ya aliyo yaomba Bwana Mtume Muhammad utapata mengi alikuwa akiyaomba wakati kama ule, ya adhim ya adhim la ilaha illa anta al-azim faghfir adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Kwa sababu wakati wa kufungua mwadhini, wakati kama ule, milango ya mbingu saba huwa imefunguliwa, malaika wa rahma huwa wameteremka kushirikiana na waliofunga katika kujibu na kuomba na kuitikia amin, kujibu yale maombi wanaoyaomba kwa kuitikia amin malaikatur rahman. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituelezea kuwa mtu sampuli ya tatu ambaye dua yake hairegeshwi ni mtu aliyefunga. Walisaimi da'watun la turad, aliyefunga ana maombi akiyaomba hayaregeshwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pamoja na kuwa saatul ijaba imefichwa, haijulikani, lakini ukija katika kuzisoma anwar, nuru za Ramadhani tulizozungumziwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni kwamba masaa yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masaa ya ijaba. Wewe mwenyewe jifanye ni katika wenye kujibiwa dua, ama uwe utaishi katika hali ambayo waliyadhu billah, hata ukanyosha mkono kiasi gani Mwenyezi Mungu hakujibu. Hali gani mtu aweza kuishi nao na hali ya kuwa hajibiwi anayoyaomba? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimzungumza mtu ambaye yuo safiri na akirefusha safari yake, na huku akiomba ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Mtume akisema mtu kama huyo aomba ya Rabbi ya Rabbi, Wa maakaluhu haramun, chakula na chakula ni cha haramu. Malbasuhu haramun, mavazi anayovaa ya haramu. Mashrabuhu haramun, kinywaji anachokunywa ni cha haramu. Anna yustajabu lah, vipi ataweza kujibiwa dua mtu kama huyo? Wewe iftari ambayo waitia katika tumbo lako, waliyadhu billah, ni iftari kutokana na haramu. Nguo ulioivaa kwenda kusalia tarawehe ama ulionao mwilini ni nguo ambayo umepata kupitia kwa haramu. Nyama iliyomea katika mwili wako imepitia kutokana na haramu. Kinywaji unachokula ni cha haramu. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujibu dua yako? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali illa kizuri. Sasa tujitoe katika hali ambazo zitatufanya hata tukaomba dua zetu hazijibiwi. Tujiweke katika hali ambazo tukiomba maombi yetu yatakubaliwa, yatachukuliwa, yatapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa umejiweka katika hali ambayo ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, umekula halali, umekunywa haram, umekunywa halali, umevaa halali, wakati wowote katika masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani waweza ukaomba, na masaa yote ni masaa ya ijaba, ni masaa ya kujibiwa dua, kwa sababu lisaimi da'watun la turad, aliyefunga akiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hayapitishi patupu maombi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za wanaotakabaliwa dua zao, na sisi atusafishe, atujalie tunaoyavaa mavazi yawe ya halali mazuri, atujalie vyakula tunavyokula tunavyovitia katika matumbo yetu viwe vyakula vya halali, vinywaji tunavyokunywa avijalie vinywaji vya halali, tuwe tuishi hali ya kuwa ni tayyibin min al-atayibi, ili atutakabalie huyo ambaye ni tayyibun, asiyekubali illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe, atufanye ni wazuri, tuwe ni wenye kutakabaliwa na yeye mzuri, asiyekubali illa kizuri kisafi. Atakabalie kila lile tunalomuomba, atakabalie somo zetu, atutakabalie ibada tunazozifanya, isiwe ni masumbuko tusumbuka katika maisha yetu, tuwe ni katika wale ambao waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu asutie katika fungu kama hilo, bal atuafikie iwe kila tunalolifanya ni amal maqbula, ni iwe ni amal yenye kutakabaliwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.